And we had a meeting, a very fruitful meeting.
Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha amewashtumu wafanyabiashara kutoka kaunti hiyo ambao wamekuwa wakiandamana kulalamikia kuongezwa kwa ada za leseni za biashara. Akizungumza mjini Ol Kalou, Badilisha alitetea hatua hiyo ya kuongezwa kwa ada kuwa ilitokana na kupandishwa kwa miji miwili katika kaunti hiyo hadi hadhi ya manispaa.
Ndio mimi nauliza hawa watu ambao wanaongea kuhusu revenue, hao hawaelewi Nyandarua, hawaelewi shida za Nyandarua, hawaelewi yale mambo watu wa Nyandarua wanataka, na ningependa wanyamaze, waendelee na shughuli zao, watuachie sisi na nafasi yetu ili tuendelee kuongea na watu wetu. Zile biashara ndogo ndogo ambazo hazina risk ya moto, tukasuspend ile fire license. Kwa hivyo hiyo fire license haitalipwa na wale wafanyikazi, wafanyibiashara, biashara ndogo ndogo kama vile kinyozi, saloon na zingine zile ndogo ndogo zile za wamama mboga na nini, hawa wote wadogo tukasema hizo zimeondolewa. Pia nimeamrisha director wa revenue na maofisa wake warejeshe kuangalia hizo invoices, ili kama mtu alikuwa amewekewa invoice ambayo haifai, kwa mfano we hauna ratili na umewekewa pesa ya ratili, haufai kulipia hiyo.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ameahidi kukamilisha miradi yote iliyokwama na iliyoanzishwa na mtangulizi wake Daktari Alfred Mutua kuhakikisha hakuna fedha za umma zinazopotea. Akizungumza katika kanisa la AIC mjini Machakos, Wavinya anasema iwapo miradi hiyo iliyokwama haitakamilika, basi pesa za mlipa ushuru zita